Tulikuwa tunataka tusaidie historia ya maisha yako. Maana yake jana wakati nimekuja pale uliongea vitu vingi sana. Na hivyo vitu sasa mtumishi huyu hakuwepo, hakusikia. Sasa natamani hapa, maana yake tunaenda kufanya huduma kwa ajili ya maisha yako. Natamani we mwenyewe useme kwa kinywa chako, uongee vitu vyote ambavyo vinakusumbua. Maana ilifika wakati ukasema mpaka kwa waganga ukaanza kutuma pesa kwa wahubiri, kwenye redio na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tu uanze wewe mwenyewe, ilikuwa kuwaje mpaka hii hali ikaanza kukupata ulionayo?
Alanga Kiswahili nodigwa mose.
Lonjegwe Chigogo, mimi nitakuwa na tafsiri.
Alulonje Shigogo maunga.
Agwe lonje Chigogo.
Kamgwanji milimi ikugoba.
Agwe lonjegwe mbe Chigogo.
Yani tatizo duli yangu ne nalikwezaga du ni mswanu. Yani nzo nalitugo du mkombi wangu nanina nayo paka rubaha yono nina nayo. Chalidi nhula muda hono nha mzigo mzigo.
Sawa.
Aluna tamwana ita kusibitali kifungula nkanozezwa operation.
Sawa.
Nandasi yatama chatama chima duahana.
Sawa. Ono wabita kifungula.
Ono nawabita kifungula.
Anasema tangu alipoolewa na yule mwanaume. Sasa wakati amebeba ujauzito wa kwanza, anaenda kujifungua hospitalini, tumbo la ujauzito halikuuma.
Sawa. Ndio. Sawa.
Kilianza kuuma kwanza upaja wa mguu, ndipo akaelekea hospitali.
Sawa.
Ehe.
Omgulu wo wali kwanza tama nkauta kusibitali. Nabita kusibitali wakanyiwika kotia masaa 3.
Sawa. Hospitalini anasema alikaa masaa 3. Ehe.
Bado wananichunguza.
Bado wanamchunguza. Ehe.
Tumbo litauma au sio?
Ndiyo.
Kwa vile nani tumbo lilikuwa tu limepoa tu kabisa, huku ndo kuna moto unawaka.
Sawa.
Sawa.
Basi wakaniangalia tu mpaka saa 2 za usiku. Wakasema, ah, huyu mama amechoka na mtoto mwenyewe ndani kachoka, ngoja tukamsaidie huyu mama. Una ndugu zako? Nikasema dada yupo, waite.
Sawa.
Nikamuita dada yangu akaja. Alipokuja akasema, mimi nataka nimsaidie huyu mtoto wako operation, mtoto ameshachoka.
Sawa.
Kasema aka hakuna tatizo, we mama
Sawa. Wakufanyia operation.
una wasiwasi? Nikasema sina hata wasiwasi mimi, Nimempa Mungu tu nguvu zangu zote.
Sawa.
Sawa.
Amen.
Basi wakanipeleka operation na naongea nao tu kama kawaida, wakanipasua, wakaanza kuangalia yule mtoto kasimamaje, wakakuta kitu kinacheza tumboni, kinamfunikiza yule mtoto,
Sawa. Sawa.
Kinacheza.
kinacheza tumboni, kinafunika pale kwa mtoto.
Alafu kinamfunika mtoto. Sawa.
Wakaniambia, huyu mbona mtoto amejificha tu kwenye mguu? Nikasema mnisaidie, sasa nitafanyaje? Ndo hivyo tu, Mungu ndo amenipa hivyo maumivu hayo. Wakaanza kushughulika, wakaanza kushughulika, wakakaa muda mpaka mwingine akasema hivi, nyie kuna nini humo tumboni kwa mama?
Sawa.
Mbona mmekaa muda mrefu?
Daktari.
Mbona hamshoni mwenzenu? Ati bado tunacheki kuna kitu kinazunguka tumboni.
Sawa.
Ndo akamtoa mtoto akaenda kumweka kwenye vipimo, wakaanza kushughulikia tumbo. Wakaangalia tu, lakini halikuonekana. Wakaanza kazi zao za kushona. Nikachoka na mimi, yani nikachoka vibaya sana mpaka nikawajibu nikasema hivi, mbona nimechoka sana? Nimelala muda mrefu. Kasema mama, hapa basi tayari. Alipotosha kazi zao akanibeba akanipeleka kitandani. Aliponipeleka kitandani wakaniletea mtoto mzima kabisa.
Sawa.
Tumbo likaanza kuuma. Tumbo likauma, akachukua sindano akanipiga, usingizi ukanishika. Nikalala tu muda mrefu.
Sawa.
Nilipodamka nikakuta mguu tena umeendelea kuuma, tumbo limepoa.
Sawa.
Nikaruhusiwa, nikarudi. Mtoto kunyonya hanyonyi. Ukimpa nyonyo anafanya tu hivi, hanyonyi.
Hanyonyi.
Akabaki tu hivyo hivyo. Na kidonda kikaoza. Kwa sababu mtoto analia, umekaa tu. Mnyonyeshe mtoto anashindwa. Wanipokee mtoto analia. Nikaenda kwa manesi wakaanza kunisafisha hicho kidonda. Nikashindwa huko Msalato. Nikarudi huku kwetu. Zahanati ya Lugala. Niporudi huko kasema mbona jamani huyu mmemwacha mpaka kidonda kimeoza?
Sawa.
Mtoto ananyonya hanyonyi. Mmempa matoni bado. Wakamchukua mtoto wakampa vitone, wakamweka kitandani. Wakaanza kunishughulikia kunisafisha kidonda. Aliponishughulikia tu hivyo, warudi wakaangalie kitandani mtoto kafa. Nikarudi na maiti.
Mtoto ameshafariki.
Ameshafariki.
Wa kwanza huyo.
Yaani huyo tu wa mtoto nani wa saba huyo.
Sawa. Kwa mtoto wa saba.
Ndo wa mwisho tu huyu ndo amenipa nani ubovu mpaka sasa hivi.
Okay.
Wa mwisho. Nikarudi. Niporudi nyumbani, nikaenda kulala. Baada ya kulala akapiga rwangi watu wakaja. Baadaye watu wakuja wakamwangalia mtoto. Wakianza kumfanya hivi mtoto, mkono unakaa hapo hapo na vidole vitano vinabaki hapo hapo.
Yaani wakimshika mtoto vidole vinabaki kwenye ngozi ya mtoto. Vinakuwa vinaonekana.
Vinaonekana kabisa. Vinakaa hapo hapo. Wakaenda kuchimba kaburi. Walivyomchukua mtoto wakampeleka kule makaburini. Kama mwekundu kama mshuka ule pale.
Ngozi ya mtoto ikawa nyekundu.
Mwenyewe tu mtoto wote kama mwekundu.
Mtoto mzima.
Mtoto kama mwekundu.
Alimaliza siku ngapi?
Alimaliza mwezi.
Ndo akaja akafa. Kwa siku hiyo ambayo mmeenda kuzika zilipita siku ngapi kabla mjaenda kuzika?
Zilipita siku ngapi kwa kufanyaje?
Kwenda alivyokufa.
Yaani baada ya kutoka hospitalini mmekuja na
Nikalala tu siku hii.
Moja.
Ya pili ndio anazika.
Ya pili nikaenda wapi? Hospitali. Kusafisha wakamwandikie kadi.
Sawa.
Ndo kafariki. Ya tatu ndo alizika, alilala tu. Wakazika.
Kwa hiyo hajamaliza siku labda alilala tu siku
alipolala kesho yake
mazishi.
Ndio akafa.
Ndo akabadilika kuwa kama shuka jekundu.
Kama mwekundu. Nikatamani nilie huku kidonda kinatoa usaha.
Sawa.
Nikanyamaza tu. Watu wakasema hivi usilie.
Pole mama.
Nikanyamaza. Niliponyamaza mimi tu nafanya tu hivi. Kingine juu ya tembe kanitemea mate.
Uliponyanyua macho.
Kanitemea mate. Nini? Kimenitemea mate? Chiko wapi? Chiko wapi? Chiko wapi? Kabaki hivyo hivyo. Ubaridi ukanishika. Tumbo likaanza kujaa.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Hapa mjazika.
Tumezika tu. Sasa wameanza tu kunishughulikia mimi.
Sawa.
Baadaye au nani tukalala, asubuhi yake ndo akaanza kufanyaje? Kugaa vile vipuli.
Sawa.
Ndo likanitemea hilo juu ya tembe. Baada ya kutokea hapo, basi tu ndo ugonjwa mpaka sasa hivi. Ndo ugonjwa wangu unanisumbua hivyo.
Aha, sasa
nikaanza kubadilika mimi mwenyewe. Nikawa mweupe. Nikawa nakunywa maji namaliza dumu. Chakula.
Dumu la lita ngapi?
Lita 20.
Yaani unakunywa mara moja au
nakunywa tu kama tumekaa tu hapa, amenitengea tu hapa mpaka namaliza unaniangalia.
Unakunywa tu unakunywa.
Sishibi. Nakunywa tu. Leta, unanipa, leta. Sijui anaenda wapi, leta.
Hata wewe mwenyewe ulivyokuwa nakunywa ulikuwa ujisikii kushiba. Na hujui
yanaenda wapi sielewi.
Ulikuwa usikii mwili kujaa maji.
Nilikuwa tu niko fresh.
Kwa hiyo lita 20 zote zinaishia ndani ya mwili.
Wakaanza kushangaa.
Alafu baada hapo naagiza tena au ilikuwa inatokea hali gani?
Wakanikataa.